Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Big shout out kwa ambao umeendelea kuwa na sisi and big thanks kwa ambao umeendelea kusubscribe, kucomment kwa story mbalimbali. Karibu tena kwa mara nyingine. Comment naziona nyingi. Eti Tuma wewe unazingua, Tuma sijui umekuaje. By the way, ni comment ambazo zinazidi kutupa moyo wa kuendelea kukuletea story mbalimbali ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali na zile ambazo tunakuwa tumeziibua wenyewe, story mbalimbali zote ambazo tumekuwa tukikuletea kupitia Mwendokasi TV. Big shout out kwa ambao umeendelea kuwa na sisi toka tunaanza mpaka tumefika hapa. Mwenyezi Mungu atakulipa heri. Yule Tuma ambaye mnamuita Mbea amerejea tena kuja kukuletea story fulani vya mboni konki. Imetrend sana kule katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanajiuliza inakuaje? Hivi ina maana kweli kutaka kuondoka kwako Wasafi ndio kukufanya hadi ubaniwe kwenye visa yako usisafiri? Ah. Bwana, watu wanakuwa kama vile wanamlaumu Diamond Platnumz na kusema kwamba ameanza kumbania Harmonize. Wengine wanasema kwamba ameanza roho mbaya, anambania Harmonize, hataki ataende kuperform kwenye baadhi ya show mbalimbali ambazo Diamond ametengeneza connection. Jamani, tuache lawama. Wanasema kwamba kama hujaingia ndani huwezi kujua mle ndani kuna nini, hatuwezi kujua kisa ni nini, lakini lawama nyingi sana zimeenda kwa Diamond Platnumz. Wanasema amembania Harmonize asiende kuperform katika ile tamasha la One Africa Music Festival ambalo linafanyika kule New York nchini Marekani. Kama ambavyo unaona ukipita katika Insta story ya Diamond Platnumz au Instagram page yake na Instagram page ya Babu Tale na Sallam SK, utaona waliko location yao inasoma sasa hivi New York Marekani. Kwa hiyo Harmonize pia alitakiwa awe nao pale, lakini kuna sababu ambazo hatuzifahamu undani wake zimeweza kuchangia Harmonize asiweze kwenda kuperform katika hilo tamasha la One Festival, la One Africa Music Festival. Kwa hiyo sasa unashindwa kuelewa inakuwaje, mbona hivi? Au Kaka Chibu? Kwani Kaka Chibu kawaje jamani? Mbona mnamlaumu sana Kaka Chibu? Ina maana kweli eti Kaka Chibu ndio amemfanya Rich Mavoko mpaka leo asiweze kuhit? Kaka Chibu ndio amemfanya Rich Mavoko amelala kiasi kile? Hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo ndugu yangu. Unaambiwa kama ufunge zikaze, si ndio eh? Yaani kama ni kamba za viatu funga, ili ukianza zile mbio zako unakimbia kiatu kistele hata kidogo, ili kiwe kimekaza kiasi fulani. Sasa story iko hivi. Kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa hivi hatuizungumzii Tanzania, tunaizungumzia East Africa pamoja na dunia nzima. Ni miongoni mwa wale wasanii ambao tukienda katika ramani kuwasoma Watanzania wasanii ambao wanafahamika duniani, sidhani kama tunaweza tukamkosa Diamond Platnumz. Hivyo hivyo ambavyo alifanya yeye connection zake kufika sehemu kubwa kiasi hicho, hakuweza kuwa mchoyo wa fadhila kwa ndugu zake, hakuweza kuwa mchoyo wa riziki, akaamua kuweza kumsupport na mdogo wake Harmonize. Bwana Rajab amemsogeza mpaka leo tunamuona Harmonize amefika hapo, anafanya collab na wasanii wakubwa kina Mr Eazi, kina Yemi Alade na wasanii wengine kutoka huko duniani, Afrika Magharibi na duniani huko ambapo tunapajua duniani. Lakini pia tunaona anaweza kupata show mbalimbali za kuweza kuperform katika show kubwa, matamasha makubwa kama hiyo One Africa Music Festival. Hii ni show kubwa kabisa, yani festival ambayo wanaperform watu wengi sana. Kuna kina Wizkid, kina Davido, kina Yemi. Nakumbuka kuna mwaka mmoja hadi Nandy aliperform. I think ilikuwa kama mwaka jana hivi. Nandy pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitoka Tanzania akapata ile fursa ya kwenda kuperform kule. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, unajua kwamba muziki unaenda unakuwa, wasanii wetu wanazidi kupata connection na wanazidi kujipatia kipato, na hata Tanzania pia wanazidi kuitangaza. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa akishare katika Insta story yake kwamba yuko kule, ameanza kushare akiwa kwenye ndege, anasema kwamba New York I'm coming, I'm coming, niko hapo. Mara baada ya kufika akaanza kushare kana ana rekodi zile video clip akiwa yuko na Babu Tale, anasema we are here New York, tunaenda kuperform nini na nini, One Africa Music Festival itakuwa hits nini na nini. Tunajua zile za wasanii lazima akae anawaambie jamani hivi na hivi, ili watu ambao wanamfuatilia kwa kule New York, hata kama ulikuwa hujapanga kutoka, ujue aha, kumbe Diamond yuko sehemu fulani, basi na mimi nitajoin naye pale, niende nikapata ile ladha ya Simba, unaona. Kwa hiyo sasa kile ambacho amekuwa akishare Diamond Platnumz kwa upande wa Harmonize katika Insta story zake, watu tumekuwa tuelewi kama analia, ana screenshot baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akiwaelezea mashabiki zake ambao wanapatikana huko New York, ambao wanasema kwamba mbona hauji, bado location yako inasoma Tanzania, wanaongea wazungu Tanzania. Sasa hatukuelewi inakuaje. Kwa hiyo kumbe lile tamasha si Diamond Platnumz kutoka Tanzania ambaye alikwenda kuperform peke yake, hata Harmonize pia alikuwa ni miongoni mwa wale performer ambao wanaperform katika ile One Africa Music Festival pale New York nchini Marekani. Kwa hiyo Sasa Harmonize hajaweza kwenda na sababu haijajulikana kwa haraka, lakini kupitia Insta story yake amekuwa akishare akisema visa visa visa. It means kwamba visa yake ime expire au nini ambacho kinaendelea. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wameweza kuitafsiri tofauti na kusema kwamba mazito hapa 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 pazito aisee. Harmonize alianza kushare katika Insta story yake akaandika visa, alafu akaweka vile vi-emoji vya kulia visa, alafu vile vi-emoji vya kulia. Kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza kwamba visa, sio visa inavyoandikwa ni kama mtu akisoma Kiswahili anasoma visa. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wengi wakaelewa kwamba visa, kwamba kuna mtu ambaye anamfanyia visa, na watu wakajua kwamba kwa sababu tunaona takriban kama siku ya 4 toka alivyoondoka pale kwenye bio, alivyoondoa pale kwenye bio yake ile under WCB kwamba yupo chini ya WCB, it means kwamba watu wa WCB wameanza kumfanyia figisu figisu, na mtu ambaye amemfanikisha connection zote hizi ni Diamond Platnumz. Maybe Diamond ameamua kumfanyia visa ili asiweze kuperform katika ile tamasha la One Africa Music Festival ambalo linafanyika huko nchini Marekani. Kwa watu wanasema kwamba basi Diamond atakuwa na roho mbaya, Diamond apendi wenzake wapate, ndio huyu huyu Diamond amemuua Rich Mavoko. After Mavoko kuondoka amembania connection zote. Mavoko sasa hivi afiki mbali, hatuoni akitoa hit songs, sijui nini. Kila mtu amekuwa akizungumza yake, lakini kwamba inaonyesha kwamba ni visa not visa. Sasa baada ya pale Harmonize aliendelea kushare katika Insta story yake baadhi ya vitu ambavyo kuna mtu alimtafuta, ni mdada, I mean alikuwa akimuuliza kwamba are you performing tonight in New York? Harmonize hakumjibu pale, alafu akaenda kuandika maandishi fulani hivi makubwa. It means kwamba alikuwa anamuuliza kwamba utaperform usiku wa leo pale New York. Harmonize akasema kwamba New York it is just beginning, hope to see you back to back, don't worry, kwamba New York huu ni mwanzo sio mwisho, unajua eh. Kwa hiyo wataweza kuonana next time. Mwingine akaja akamwambiaje, you are not coming for One Africa Festival, I was really looking forward to seeing you perform. Akaja Harmonize akamjibu, trust me, I will see you back to back from my heart, I promise you New York. Akaka vile vimikono vya kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akamwambia hivi, akasema kwamba my sister, it is not happy, we drove 8 hours from Canada to see you and no show. Last time you didn't show up in Toronto. It means kwamba anasema dada yake alikuwa hayuko happy. Wameweza kusafiri masaa 8 kutoka Canada mpaka kufika Marekani kwa ajili ya kuona show ya Harmonize, na last time waliona show yake Toronto pale, inaonekana ilikuwa ni show kubwa sana, kwa hiyo ameumia sana. Harmonize kama amemjibu kwamba first of all I apologize but as long as we believe in God I will be there bigger, akimaanisha kwamba anamuomba msamaha, anamuomba radhi, and I mean anasema kwamba kwa sababu tunamwamini Mungu basi tutazidi kuwa wakubwa na tutaonana tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo zilikuwa ni Insta stories za Harmonize akishare kwamba visa yake it means kwamba itakuwa ime expire au kuna dharura ambayo imetokea, that's why Diamond Platnumz ameenda peke yake, Harmonize ameendelea kubaki Tanzania. Kwa hiyo watu wengine wakasema kwamba ni visa, Diamond Platnumz anamfanyia visa, Diamond ameanza kumbania, that's why ameanza kubania na matamasha makubwa asiweze kwenda kuperform. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake na kila mtu amekuwa akisema kwa upande wake, lakini story kamili ni kwamba Harmonize visa yake it means kwamba inaweza kama ime expire au kuna dharura ambayo imetokea, lakini alitakiwa pia kuwa na Diamond katika ile One Africa Music Festival. Maybe wange perform kwa ngwaru, wange perform na ngoma zingine ambazo wamefanya pamoja kama vile Inama ambao wamemshirikisha Burna Boy, na kama ambavyo unajua Burna Boy pia ni miongoni mwa watu ambao wana perform katika hiyo show ya One Africa Music Festival. So ingekuwa rich sana, ingekuwa show fulani ya kizazi, lakini ndio hivyo, Harmonize ameweza kukwama. Kuna watu wengine wakasema kwamba itakuwa kweli Diamond anambania, lakini sasa tuzungumze kitu kingine. Harmonize katika Insta story yake pia ameshare baadhi ya video clip akiwa ameenda kwa mama yake Diamond Platnumz pale Madale, yuko na Esma, alafu kuna nyingine yupo na mama Diamond Platnumz anaongea, anasema kwamba nyingine anamwambia my sister Esma, Esma anamwambia wewe ni Konde Gang, naye anamjibu hata wewe ni Konde Gang pia. Nyingine yuko na mama Diamond Platnumz, mama Diamond akawa anamsemesha pale Harmonize, Harmonize akasema kwamba niko na wenye Instagram yao, mama Diamond akawa anacheka hivyo ananyosha mikono, yuko pamoja na yule mume wake pamoja na Esma. Sasa twende mbele turudi nyuma. Hivi ni kweli kama kweli Harmonize na Diamond Platnumz wanafanyana figisu hizi, unaweza ukaenda kwa wazazi wake kweli? Inaingia akilini? Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Endelea kuwa na Mwendokasi TV uzidi kupata update mbalimbali ya hizi story ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mbali na hili la Harmonize na Diamond Platnumz, watu kusema kwamba Diamond Platnumz anambania Harmonize, kuna issue pia ambayo Mkubwa Fella aliweza kushare katika Instagram page yake, na baadhi ya watu wakasema kwamba there are the something ambayo inaendelea hapa, ila hawataki kuwa wakweli. Kuna watu ambao wamefanya vitu kama hivi wanaendelea kuwaficha. Kwa nini wasifunguke ukweli ili Watanzania waweze kuelewa who did that, ili tuweze kujua ni nani ambaye anafanya vitu kama vile. Mkubwa Fella ni miongoni mwa manager ambao wapo WCB. You know that kwamba ameanza na Wanaume TMK Family, akaja na Yamoto Band. Na ukimwangalia Tale na Wanaume TMK na Yamoto Band ni watu ambao walikuwa wako close, unaelewa, wako pamoja. Kwa hiyo hata ilipoanza Wasafi Limited WCB, Mkubwa Fella pia ni miongoni mwa watu ambao wana manage Diamond Platnumz. Kuna Sallam SK, kuna Babu Tale pamoja na Said Fella. So Said Fella kupitia Instagram page yake ambayo anatumia tu Mkubwa Fella TMK aliposti picha yake amenuna kiasi fulani. Unajua kuna sura zingine inabidi unapokuwa unaandika caption ya kazi na sura iwe ya kazi. Alafu akaandika hivi: Watanzania ni kweli wakarimu, wanyenyekevu, lakini pia wepesi wa kuoneana huruma, ila inategemea ukiwa ulichowahadisia kinawaingia haraka, ila tukijua unatuongopea sasa hapo utatafuta kila sababu uwaombe tena wakuamini tena. Sasa mie naomba tunatakiwa tutumie ukweli japo kidogo kuliko kuendelea kutumia uongo zaidi wa kuonea huruma. Hapo ni kupoteza muda, maana hivi mwanzo ulipokuwa unatafutiwa kudili ili wakujue au unaochukua muda uwaongopee ndio walioombwa sapoti kwenye ukuaji wako. Sasa wanakujua, ukiona wanakusapoti mfano kwenye ukurasa wako na wakiwa wanakuambia ndio sawa sawa, tena mwengine anaenda mbali zaidi ya yule K, huyo mjue anakuchimbia shimo, tena shabiki mwenye uadui kwako. Wazo natoa kuonewa huruma ulazimishi shabiki, ila ukiona au mkiona mnapotea, rudini ni washauri. Sijazaliwa na roho mbaya, kama ningekuwa na roho mbaya mnaoifikiria msingefika hapa. Ujumbe huu kwa yoyote asiyejua umuhimu wa mtu aliyokusaidia awali, lakini sio lazima kukumbuka aliyokufikisha kila sebuleni kwa watu wa kufahamu. Sasa nawashauri, komaeni, mtaendelea kuwepo. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tena. Chukueni muda mwingi kumwomba Mungu kuliko kuwaaminisha watu ujinga. Nyote niliowatengeneza mimi niwachukie mmefanya nini? Kumbukeni nyote niliwatengeneza mimi niwachukie mmefanya nini? Kumbukeni mwanzo niliwauliza Solo anajua mziki, mkasema anafanya kazi na marehemu, rest in peace boss. Nilibariki mwende sasa keleta uongo wa nini? Alafu naomba kutoa ushauri hasa kwa nyie, Mwenyezi Mungu aliwabariki pesa, msiwarubuni vijana kwa pesa zenu, mnawafelisha. Sisi tupo mtaani ndio tunawajua lifestyle yao, nyie hamwezi movement zao. Aya, naona wengine mnaanza kumtia tamaa mwanangu Konde Boy. Mie najua utamu wa kazi hii, hata uchungu wa kazi hii. Najua msanii ana maamuzi ya ukuaji wa maendeleo, ila mwanangu ukiona ulipo inatosha sawa, ila aga tu vizuri. Hata mie nina kila sababu ya kukushauri, maana nawajua wenye hela za mjini wanapenda kugusanisha nyaya bin cheshe. Sasa before kuangalia maendeleo wa deki hao jamaa wapo sawa, maana mie nawajua zaidi, tena labda hujui majina yao, yapo Italy, wanataka kununua vifaa vya media. Sasa mwanangu, tuchange karata vizuri. Tena kuna muda walimshauri bin kumlubuni Diamond Platnumz eti aachane na sisi awape dola 100,000 tumalizane eti. Hii caption ya Mkubwa Fella kwa haraka haraka na namna ambavyo ameandika imenitia ugumu kidogo kusoma, lakini kwa mtu mwingine anaweza asielewe, lakini I mean alichokuwa anamaanisha kwamba kuna watu ambao wako wanamshauri Harmonize aweze kuondoka Wasafi, na akasema kwamba kama unataka kuondoka mwanangu Konde Boy, basi ondoka kwa kuaga, kwa sababu huwezi kukaa kwa mtu miaka yote na kumanage. Ondoka kwa kitu kizuri, ili hata siku nyingine inapotokea basi urudi tusaidiane, lakini si kuondoka kwa fedheha, kwa mabango nini na nini, kuondoka kwa karaha inakuwa sio kitu kizuri. Lakini anamaanisha pia kwamba kuna watu ambao walimfuata Diamond Platnumz kipindi fulani awape dola 100,000 au kina Mkubwa Fella, Babu Tale na Sallam SK, afu aweze kuachana nao, aweze kuendelea na watu ambao walitaka kumshauri. Na hapa kuna point ambayo amesema kwamba rest in peace boss, it means kwamba anamaanisha boss Ruge. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vinaendelea humu ndani, lakini mwisho siku ipo siku tutavijua tu, vitabumburuka. Ukisoma caption yake mwanzoni anasema kuna watu ambao aliwasaidia, mwisho wa siku wakaanza kuwaambia watu uongo ili watu waonee huruma, na kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Aslay hata ile ngoma yake ya chuki ni kama vile amemlenga Mkubwa Fella, kwamba eti Mkubwa Fella anataka kumharibia. Kuna watu ambao Aslay ameenda kuwajaza maneno, lakini mwisho wa siku anasema kwamba mkiona mnakosea, rudini niwasaidie, rudini niwashauri, kwa sababu mimi ambaye niliwasaidia kuwatengeneza mpaka mkafika katika sebule za watu kuonekana katika television, watu wakaanza kuwajua. Kwa hiyo it means kwamba Mkubwa Fella pia anaaminisha kwamba Harmonize anataka kuondoka Wasafi, lakini anataka kuondoka bila kuaga. Sasa amemshauri kwamba mwanangu Konde Boy, ukitaka kuondoka hebu aga, usiondoke bila kuaga, kinakuwa si kitendo kizuri. Kwa hiyo hapa kuna mambo mazito ambayo yanaendelea hapa ndani. Wacha tuone nini kitaendelea. Hii ni Mwendokasi TV, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma. Karibu tena kwa mara nyingine. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.